Bandari yetu ya Dar es Salaam ina washindani, na washindani wakubwa ni poti ya Mombasa na poti ya Beira, lakini pia tunashindana na poti nyingine kama poti ya South Africa, Angola pia wana poti ambazo zote tuna, yani kwa maana bandari ambazo zote tunashindana nazo. Kuna mizigo inatoka Kongo inakwenda mpaka South Africa kwa sababu tu ya kuona kwamba kuna efficiency, Kiswahili chake ni kuna ufanisi mkubwa wanapopeleka kule na inawapunguzia gharama. Sasa sisi hapa ambao tuko karibu ndio poti ambayo bandari ambayo imekaa kwenye eneo ambalo lina advantage kubwa zaidi kuliko poti zote zinazozungumzia kwa hizi nchi kubwa ambazo ziko nyuma yetu au ziko katika nasema landlocked kama vile Zambia, Malawi, Congo, DRC, Burundi, Rwanda, Uganda. Hizi nchi zote zinatutegemea sana sisi au poti ya Dar es Salaam, especially Congo na Burundi na Rwanda ambazo hizi ziko kabisa nyuma ya mgongo wetu, na poti ambayo ya karibu kwao ni poti ya Dar es Salaam. Lakini efficiency ya poti ya Dar es Salaam ya sasa inasababisha baadhi ya mizigo inayotoka Congo, inayotoka Rwanda, inayotoka Uganda inakwenda kwenye poti nyingine. Mizigo inayotoka Malawi sometimes inapita mizigo ya Malawi inapita Dar es Salaam inakwenda mpaka Mombasa. Kwa hiyo vitu hivi lazima tukumbuke wakati tunapozungumzia swala hili la poti kwamba swala la kuboresha utendaji wa bandari yetu ni swala la muhimu sana. Tumeona wakati TICTS walipopewa bandari mara ya kwanza, bandari yetu ya Dar es Salaam ilikuwa katika utendaji wa kiwango gani? Lakini sasa hivi tunaona kabisa kwamba sasa imefikia wakati ambao lazima tuboreshe, tutoke hapa tulipo twende hatua ya mbele zaidi. TICTS imekuwa na mapungufu mengi na tumeona hapo katikati upotevu wa mizigo, tumeona hapo katikati namna ambavyo meli zinakaa muda mrefu kule kwenye nini wanasema kwenye anchorage za nje, zinakaa kule kusubiri kuingia ndani ya bandari kwa muda mrefu. Meli zikiingia bandarini zinachukua muda mrefu kupakuliwa, na yote haya yanajitafsiri kuwa ni gharama kwa wale walaji wa mwisho, kwa sababu gharama hizi mwisho anazibeba nani? Anazibeba aliyeagiza mzigo, na aliyeagiza mzigo, hizi gharama zitakwenda kwa mlaji wa mwisho ambao ndio sisi wenyewe na pamoja na wale majirani zetu ambao mizigo inayokwenda kwa ile mizigo ya transit. Kwa hiyo ni lazima sasa hivi tuende kwenye uboreshaji wa bandari yetu. Sasa hii jitihada iliyofanywa ya kutafuta mwekezaji mwenye nguvu, mwekezaji mwenye uwezo wa kifedha, mwekezaji mwenye uzoefu mkubwa katika kuendesha masuala ya bandari duniani ni jambo ambalo kwa kweli sisi tunaona ni la kupongezwa, badala ya kulizomea na kulikebehi na badala ya kuipa moyo serikali yetu inapofanya mambo yale ambayo ni positive yataleta manufaa ya chanya kwa uchumi na kwa jamii, tunajaribu kuibeza na kuingiza mambo mengine ambayo kusema kweli ni ya aibu na fedheha. Kwa mfano kuleta swala la Uzanzibari na ubara kwenye swala la bandari na uwekezaji. Rais yoyote ambaye yuko madarakani anafanya kazi kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hafanyi kazi kwa sababu yeye ni Mzanzibari au kwa sababu ni mbara. Tukiangalia nyuma tunaona kwamba walikaa marais wa bara na wakafanya maamuzi ambayo pia yanaathiri Zanzibar. Tuliingizwa hapa kwenye vita ya Kagera, majeshi yalitoka Zanzibar, vikosi vilitoka Zanzibar, Zanzibar ilichangia fedha katika kugharimia ile vita, lakini maamuzi yalifanywa na rais ambaye ni mbara, lakini alikuwa na mamlaka na haki yote ya kufanya maamuzi yale kwa maslahi ya taifa. Kwa hiyo hili swala la kwamba rais akiwa mbara hawezi kutoa maamuzi ambayo yataathiri Zanzibar, au akiwa Mzanzibari hawezi kutoa maamuzi ambayo yataathiri au yatashirikisha Zanzibar, ni kitu ambacho kusema kweli ni cha aibu na fedheha.
Natakiwa tulikwepe hili jambo la ubaguzi kwa sababu haya ni masuala ya kiuchumi, hayana anything to do na swala la Uzanzibari na ubara. Ni kwamba rais yote atakayekaa pale awe na uhuru wa kuamua kwa ajili ya maslahi ya taifa. Sasa tukiona ameamua kwa maslahi ya taifa, tumpongeze na tumtie moyo, badala ya kuingia kwenye kuanza kupamba ya mambo kisiasa na kueletea masuala ya kibaguzi kama haya, ili tu kujaribu kuichanganya jamii. Kwa hili jambo la pili ambalo ningependa kulitaja kwamba kuingiza haya mambo ya fedheha, kuingiza siasa, kuingiza ubaguzi wa aina yoyote ile, kama ubaguzi wa kidini, ubaguzi wa kikabila, kama kusema ni Waarabu wanaletwa, haya yote hayana maana yoyote. Kungekuwa na tofauti gani kama angekuwa mwekezaji anayekuja ni mzungu au ni Mchina au ni mwingine? Alikuwa hapo mwekezaji Mchina, hatukusikia hizi kelele. Sasa kwa nini anapokuja mwekezaji Mwarabu inakuwa ni issue? Kwa hiyo haya mambo ya ubaguzi wa namna hii kwa kweli sio chanya na hayasaidii nchi. Tuliangalia hili jambo katika uhalisia wake kwa manufaa yake ya kiuchumi. Tukiona kwamba uwekezaji huu hauna manufaa kwa taifa, tuzungumze zile hoja ambazo zinadhihirisha kwamba hauna manufaa kwa taifa, lakini tusizungumzie mambo ya ukabila na udini na ubaguzi wa namna nyingine, pamoja na kuingiza siasa kwenye jambo hili. Hili jambo si la kisiasa, ni jambo la kiuchumi. Tukiangalia pia limetajwa hapa la kwa nini uwekezaji huu unakuja, ni kwamba la kwanza, TICTS wamemaliza mkataba wao na hakukuwa na makubaliano yoyote kwamba TICTS lazima waendelee kufanya kazi hii ya bandari milele. Walikuwa na mkataba una mwisho, mwisho umefika, waliongezewa mara ya kwanza, nafikiri waongezewa pia na mara ya pili, sasa umefikia mwisho. Lazima sasa tu serikali iangalie tena upya nani apewe. Je, apewe tena TICTS yule yule au atafutwe mwekezaji mwingine? Serikali imeona kwamba twende sasa kwenye uwigo mkubwa zaidi, tutafute mwekezaji mwingine mwenye uwezo kuliko TICTS, kwa sababu mpaka sasa uwekezaji wa TICTS umeonekana bado una upungufu. Kuna mambo TICTS hawayawezi. Kwa hiyo tunahitaji kwenda sasa kwa mwekezaji mwingine ambaye ni mwekezaji mwenye nguvu zaidi. Ni chache na ndio zinasababisha huu msongamano wa meli. Moja ya sababu ya kuja huu msongamano wa meli kwa sababu hizi kreni zetu ni chache, haziwezi kuhandle mizigo mingi kwa mujibu wa namba ya meli ambazo zinaingia Dar es Salaam mpaka sasa hivi. Na wakati huo pia kwamba tunataka kuongeza na namba ya meli zinazoingia, namba na ukubwa wa meli zinazoingia Dar es Salaam, ambao maana yake ukubwa ile wingi wa makontena atakayoingia utaongezeka kama alivyosema mwenzangu. Sasa kama tunakusudia kufika huko kwenye makontena milioni 2 kwa mwaka kwa kreni hizi mbili ambazo tunazo, tutafika wapi? Kwa hiyo ni dhahiri kwamba idadi ya kreni hizi inatakiwa ziongezeke, na kila kreni moja inagharimu takriban bilioni 30, kreni moja tu peke yake ya namna hiyo. Sasa serikali haina uwezo huo wa kununua kreni hizo na kuziwekeza. TICTS haina uwezo huo wa kuwekeza kreni hizo. Kwa hiyo tunahitaji mwekezaji ambaye ana uwezo wa kuwekeza kwa kiwango kikubwa kama hicho. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba nitawaachia wenzangu kuchangia lolote zaidi, lakini kwa haya machache ambayo tumeyataja, nafikiri kwamba tuna haja kusema kweli ya kulitazama hili swala kwa jicho la kitaalamu, jicho la kiuchambuzi, na sio kwa jicho la kisiasa au jicho la kibaguzi na vitu kama hivi ambavyo vinasemwa sasa. Kwa hiyo mimi ya kwangu ambayo nipenda nichangie ni hayo. Asanteni wanahabari.
Naomba mwingine kama atakuwa na jambo.